Yeah. Wale proud to be Muslim mko wapi? Yaani Mwenyezi Mungu anatujua zaidi kuliko vile tunavyojijua sisi. Anyway, leo sina mbaya mbaya, leo sina mbaya mbaya. Nitaposti, nime screenshot, sikutaka kuchukua hiyo video nzima, sikutaka kuchukua hiyo video nzima, nimesema nita screenshot niweke hapo ili mtu aelewe nilikuwa ninaongelea, ninacheka nini ama nimechekeshwa. Unajua sasa hivi mengine ni ya kucheka, mengine ni ya kucheka, halafu unakaa chini peke yako, unaacha moyo unalia. Unafungua tu hivi unakutana na matukio ya ajabu, huamini macho yako mpaka unakimbia kwenye comment section, alafu unakutana na neno zito, proud to be Muslim, uko wapi? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sitaki kuzungumzia nilichokiona kwa sababu itaniharibia. Leo sina mbaya mbaya, leo sina mbaya mbaya because I'm proud to be Muslim. Ni I'm proud to be Muslim, but ni nani huyo Muslim? Sio kila mtu ni Muslim. Unajua watu huwa wana mistake kitu. Labda unaona mtu amezaliwa Somali, unadhani ni Muslim. Unaona mtu amezaliwa Saudia, unadhani ni Muslim. No. Muslim ni kitu ambacho unazaliwa nacho kulingana na Qur'ani, halafu unakuja kukikana baadaye. Kwa sasa kile kitu ukibaki nacho, ile imani ya kuwa Muslim ukibaki nayo, wewe itakuwa ni Muslim. Hata baadhi yetu wengine tumezaliwa na watu ambao si Muslim, wengine tumezaa watoto ambao sio Muslim. Usione kila mtu ukasema kwamba ama anafanya kitu ukasema kwamba ni Muslim. That's why I am here, niko hapa najaribu kukusanya wale ambao ni Waislamu kutokana na zile sababu ambazo niliwaelezea za Waislamu kufinyiliwa ama kuwekwa chini. Guys, tuweni proud. Kama wewe ni Muslim, be proud to be Muslim, kwa sababu Muslim ni mtu ambaye hata Muslim anaweza akaona kitu kibaya na akaanza kucheka kwa sababu anajua. Kwa sababu acheni niwaambie, Muslim anajua kitu kivipi. Niliwaambia kwamba nilienda Saudi Arabia safari yangu ya kwanza, nikaregeshwa nyumbani na kwa sababu za kifamilia. Nilipofika kule, madamu wangu aliniuliza, umetoka Kenya sehemu gani? Nikamwambia Mombasa. Akaniambia, oh, kule ambako kuna kisima kina maji ya moto yanachemka. Nilistaajabu sana, nilistaajabu sana kwa sababu hata wengi ambao wanaishi Mombasa hawajui kwamba ndani ya pwani kuna mahali kisima kinachemka. Nikamuuliza, mimi nilikuwa sijui Kiarabu naye hajui Kizungu, but palikuwa na msichana Mkenya alikuwa anajua, ashajua Kiarabu, ndio alikuwa anatutranslatea. Nikamuuliza, kwani huyu madamu ashawahi kufika Mombasa? Akaulizwa akasema hapana, sijawahi kufika Mombasa, lakini hii ipo ndani ya Qur'ani. Hii ipo ndani ya Qur'ani. Leo mimi nilikuwa sitaki kuzungumzia hilo, ni hiyo video ndio imenichekesha. Nikakimbilia kwa comment. Unajua lazima nielewe watu wanazungumzia nini. Ndio nikapata nimesutwa. Nikajipata nimesutwa. Haya, leo nilikuwa nataka kuzungumzia, nilisema mada zangu zinaenda, lakini pia kuna mahali ambapo ninataka kulenga. Kuna mahali ambapo kidogo Waislamu wengi sasa hivi, sijui ni kwa sababu ya kutokana na mitandao, sijui ni kwa sababu ya hizi kamera ama ni nini, wengi tumejisahau na kujikuta kuwa labda pia sio kamera, kuna wengine mashallah, mtu hata hashiki simu, haingii kwenye internet, yeye yuko na zake zake tu.
Labda niseme ni tamaa ya pesa. Unajua hizi ajira zilipotokea, na bado utasikia mtu analia kwamba eti hakuna ajira. Nimekuja kugundua kwamba wengi ambao wanasema hakuna ajira, kama si mwizi ni mlevi, kama si mlevi ni mchawi, kama si mchawi ni msekule. Yaani ameweka kitu chake pale, anaona tabu yeye kurauka kwenda kufanya kazi, misekule yake itaangaliwa na nani? Sasa nataka tujitoeni katika hili daraja tulilojiweka sisi. Kwanza, proud to be Muslim. Hiyo nayo sitaacha kusema na sitaacha kujigamba. Sitaacha kujigamba kwa sababu katika Qur'ani inaeleza vizuri, sio mchawi, sio nani, sio nani, hata jambazi sugu anaogopa Muislamu. Kwa nini nisiwe proud of Muslim? Niliwaelezea story yangu huko nyuma nilivyokuwa mdogo, nilienukia kwenye kijiji kilichokuwa kinaishi magenge ya majambazi. Nilienukia kwenye kijiji kilichokuwa kinaishi magenge ya majambazi. Na nilienukia katika hicho kijiji kutoka utoto wangu hadi usichana wangu. But nilikuwa ninaheshimika kama queen because of the proud to be Muslim. Nilikuwa mtoto lakini tayari nilikuwa nina, unajua kuna kisa kimoja cha Mtume kilizungumzwa na kikanifurahisha sana. Wakati Mtume alipokuwa mdogo, alikuwa mtiifu, alikuwa ni mtu mwenye tabasamu na alikuwa si mtu mwenye kufanya maovu eti kwa sababu yeye ni mtoto, na pia alikuwa ni mtu wa kusikiza watu na kupenda kutimiza ahadi. Kuna kisa kimoja kilitolewa Mtume alipokuwa mdogo, alikuwa alikopesha mwenzake pesa alafu akahaidiana. Unajua kitambo kulikuwa hakuna simu wala nini, mnaidiana bwana, tuje tukutane mahali fulani saa fulani. Sasa unazingatia sana ule wakati. Yule mwenye alikopeshwa pesa alikuja kustaajabu kumkuta Mtume yuko pale anakaa anamsubiria. Yule bwana akamuuliza Mtume, wakati Mtume alikuwa mdogo pia hajakuwa mtume, akamuuliza kwa nini umekuja kunisubiri wakati mimi ndio unanidai? Na je, nisingekuja? Mtume akamwambia, sikuja kukusubiri kwa sababu nakudai, nimekuja kukusubiri kwa sababu ndio ahadi tuliyoahidiana. Guys, ogopa sana kuweka ahadi na mwenzako. Ogopa sana kuweka ahadi na mwenzako. Ogopa sana kusema uongo. Ogopa sana wewe kuto kuonekana mwaminifu. Japokuwa siku hizi watu wamekuwa wajanja, ahadi zinanunuliwa, uaminifu unanunuliwa, kila kitu kinanunuliwa. Lakini kama sisi ambao ni Waislamu, hivi vitu tunavijua. Hivi vitu tunavijua. Ndio maana nimeona hiyo peji huko nikacheka. Lakini sasa hivi sitaki kuzungumzia hiyo peji kwa sababu mnajua tayari hiyo peji inazungumzia nani. Inazungumzia wale ambao kutokea juzi nilikuwa nawazungumzia na leo sitaki kuwazungumzia. Leo ninataka kuzungumzia vijana ambao ni jeshi la Mwenyezi Mungu. Vijana ambao ni jeshi la Allah. Liko wapi? Liko wapi? Kitu gani ambacho sisi kama Waislamu hatujaekewa? Ni mji gani wa Kiislamu ambao hauna msikiti? Ni nani wanafaa kukaa pale msikitini? Ni nani wanafaa kuwajibika pale msikitini? Ni nani ambao wanatakana wakae pale msikitini kama jeshi la Mwenyezi Mungu? Nazungumzia vijana. Nilisema katika mazungumzo yangu yote lazima nitazungumza kuhusu vijana. Wako wapi vijana wa Kiislamu leo? Vijana wa Kiislamu ndio mwanzo wako mbele, wako mbio kukimbizana na siasa, wako tele kwenye internet. Wako tele kwenye internet bila kujali kwamba hapa, unajua watu walipokuja kuweka misikiti ama Mwenyezi Mungu aliposema kwamba kujengwe misikiti, alikuwa ana malengo, lakini sisi hatujayakamilisha yale malengo. Ndio unakuta leo wanawake wa Kiislamu wanatoka wanaenda wanahangaika masokoni, wanaenda wanahangaika katika mabaa, wanapiga kelele hovyo katika vyombo vya internet kwa sababu wanaume yani hawana mahali ambapo mwanamke anaweza kwenda akasema, jamani, mimi nimekuja hapa msikitini niko na shida fulani, shida fulani. Ni misikiti mingapi ambayo leo ama sasa hivi haina hata shilingi? Yaani wewe ukifika tu pale imamu mwenyewe utamhurumia. Na si kwamba sisi Waislamu hatuna pesa, wala si kwamba Waislamu hatutafuti pesa, lakini tupo tayari kuzitumia katika njia isiyofaa, kuzipeleka katika mambo yasiyofaa na kuanza kushindana na watu ambao sio sisi.